Unaweza ukawa kuwa na Roho Mtakatifu ikawa sio kazi ngumu sana kwenye maisha yako, lakini kumtunza Roho Mtakatifu ndani yako ikawa ndiyo changamoto.
Ndiyo. Ni kweli. Amina.
Na njia zipo nyingi za kumfukuza ama kumwondoa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu.
Amina.
Kwa mfano, mtu ambaye unapenda sana habari ya umbea, mtu ambaye unapenda sana habari ya usengenyaji, mtu ambaye unapenda sana mambo ya dunia, huyo hawezi kuwa na chapa ya Yesu ndani yake.
Ndiyo. Usengenyaji. Ndiyo. Amina.
Badala yake lazima awe na chapa za ibilisi shetani, kwa sababu roho ya masengenyo ipo ndani yako, roho ya utumwa ipo ndani yako, roho ya kutaka kujua mambo ya watu ambayo hayakuhusu ipo ndani yako.
Ndiyo. Kweli. Ndani yako. Iko ndani.
Kwa hiyo lazima uharibikiwe na lazima uvurugikiwe.
Amen. Ndiyo.
Roho Mtakatifu atakuhama, atatoka ndani yako na ataenda kwa mtu ambaye kwanza yupo tayari, lakini pia anaweza kumtunza vyema.
Ndiyo. Amina.
Haleluya, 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 watu wa Mungu.
Amina. Amina.
Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, cha kwanza anakubadilisha hata tabia zako.
Ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Kama anaweza kukubadilisha tabia zako, ina maana ulikuwa na tabia ya kuvuruga maisha ya vijana wadogo kama ni mtu mzima.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu anapoingia, ile roho ya kuvuruga maisha ya vijana inaondoka kabisa.
Amina.
Kama ulikuwa na tamaa ndani yako, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakubadilisha na anaondoa ile tamaa.
Amina.
Unakuwa sasa ni mtu mwema mbele za Bwana.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako huwezi kupata ndoto chafu.
Ndiyo.
Kwa mfano ndoto za zinaa, kwa mfano ndoto za kufanya mambo ya ajabu wakati mwingine.
Usiku umeendelea sana, mchana unakaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Ndio.
13. Kama ilivyo usiku na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
Ndio.
Mstari wa 14. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Maandiko yanakueleza ya kwamba usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Ndiyo.
Basi tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru.
Amina.
Mpendwa msikilizaji, kuvua matendo ya giza ni kila aina ya uovu ulionao, ni kila aina ya uovu unaokuwinda ili ukuotee. Haleluya.
Amina.
Kama kuna uovu wa aina yoyote, Yesu anakuambia hapa ya kwamba uyavue hayo matendo ya gizani, uanze kuvaa silaha za Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Na silaha za Mungu ndiyo chapa pekee. Silaha za Yesu ndiyo chapa pekee. Unapokuwa na chapa ya Bwana Yesu Kristo ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako, usitegemee ibilisi shetani anaweza akaweka chapa ya aina yoyote. Ni kwa nini alama za kipepo zikae ndani yako? Ni kwa nini alama za kipepo zikuharibie maisha yako? Ni kwa nini alama za kipepo zivuruge hata ndoa yako? Kuna watu ambao ndoa zimeharibika kwa sababu tu wana chapa za ibilisi shetani kwenye maisha yao.
Ndiyo.
Kuna watu ambao elimu zao zimeharibika kwa sababu tu wana chapa za ibilisi shetani. Wengine hawajui kabisa na hawatambui, lakini leo Yesu atakupa ufahamu uweze kuelewa.
Ndiyo. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 14 mstari wa 20 na wa 21.
Ndio. Amina. Ndio.
Mstari wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Nukta. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Sasa nataka ufahamu kitu kimoja, mpendwa msikilizaji wangu, kwamba Yesu anakuambia, anakujulisha, labda ulikuwa uelewi, labda ulikuwa ufahamu.
Ndiyo.
Anakuambia siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Ndiyo.
Tafsiri yake ni nini?
Ndiyo.
Ikiwa haujashika amri za Mungu, tambua tu ya kwamba haumpendi Mungu kwenye maisha yako.
Au mpendi.
Na kama humpendi Mungu kwenye maisha yako, tambua ya kwamba atakaye kupenda ni shetani, ni ibilisi shetani.
Ndiyo. Sana. Utapendwa na
Kwa hiyo utapendwa na ibilisi shetani, utatembezwa katika mapenzi yake.
Ndiyo.
Nataka nikwambie jambo moja.
Tuambie.
Kama kwenye maisha yako haumtegemei Mungu, ina maana unamtegemea ibilisi shetani.
Ndiyo. Shetani.
Na kama unamtegemea ibilisi shetani, anaweza akakupa mali, anaweza akakupa utajiri, anaweza akakupa watu wengi wanaokuzingira, unaona wanakupenda.
Ndiyo. Akakupa. Ndiyo.
Lakini kama atakohoa siku moja, aamue nataka maisha ya mtu fulani, wewe ambaye uliona shetani amekupenda, ni dakika moja anaweza kuyachukua Nataka niwaambie watu wa Mungu, muelewe jambo hili.
Ndiyo. maisha yako. Ndiyo.
Unaweza ukafurahia kuwa kwenye matendo ya giza, na kwa sababu hauoni adhabu yoyote ya kimungu kwenye maisha yako, ukaona ni kawaida, ukawadhihaki wale ambao ni tumaini kwa Mungu, ukawadhihaki wale ambao wameweka maisha yao kwa Yesu pekee, ukawadhihaki wale ambao wanaenda makanisani, ukawadhihaki wale ambao wanaenda kwenye maombi mbalimbali.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Lakini unapowadhihaki, jua ya kwamba kuna saa yako inakuja.
Ndiyo.
Na ile saa inayokuja, shetani ana urafiki na maisha ya mwanadamu yeyote.
Sawa. Ni kweli.
Nataka nikwambie, kama umefanya urafiki na ibilisi shetani, muda na saa yeyote yeye atakugeuka.
Ndiyo. Amina.
Ndio maana Yesu hapa anakuambia, yule anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Sasa njia za kujidhihirisha, Yesu kujidhihirisha kwako ni njia ile ambayo kwanza mapepo yatakimbia kwanza shida zitayoyoma.
sana, Ndiyo.
Hawezi kunililia tena kuniambia unafanya biashara na huoni faida, kwa sababu Yesu atajidhihirisha kwako katika njia za kuomba kwako. Haleluya.
Amina.
Kama Yesu atajidhihirisha kwako katika njia za kuomba kwako, ni nini tena upate?
Ndiyo.
Lakini kama Yesu hajidhihirishi, ina maana wewe ni mpenzi wa zile falme za giza.
Amina.
Leo Yesu akuondoe gizani.
Kwa jina
Leo Yesu akuondoe gizani na akuweke nuruni.
Kwa jina.
Wewe unayenisikiliza, ukiwa na Roho Mtakatifu utazaa na kuzalisha Ina maana kama ni biashara, biashara yako itaongezeka.
Ndiyo. sana. Ndiyo. Inaongezeka.
Ina maana kama ni uchumi, uchumi wako utakuwa.
Ndiyo. Utakuwa.
Mtu asiyezalisha chochote bado anahitaji sana kushughulika kupitia maombi ya somo hili, hii wiki mzima ama mwezi mzima, ama kadiri ya vile utakavyoona Roho anavyokuongoza.
Amen.
Unaweza ukapigwa chapa ya utasa, hamna kinachotoka kwako. Sasa utasa, watu wengi wanaweza wakachukulia utasa ni habari tu ya mwanamke ambaye hawezi kupata mtoto, lakini roho ya utasa huwa inatembea sehemu nyingi.
Amina.
Roho ya utasa inaweza ikatembea kama ni mchungaji, ikatembea kwenye ile eneo la huduma yako.
Ndiyo. Ni kweli.
Roho ya utasa inaweza ikatembea kama ni mfanyabiashara, biashara yako isiweze kuzalisha, Kila siku nabaki hapo hapo.
Inakuwa tasa. Ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama ni utasa, hata watoto wako akili darasani hazipo.
Amina.
Kama ni utasa, hata mume wako anaweza sio na mawazo mapya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na kama mume ama mke hana mawazo mapya, nao tambua ni roho ya utasa. Usipokaa ndani ya Yesu, shetani atakaa ndani yako.
Amina.
Tusome Yohana 15 ule mstari wa 4.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Nukta. Amen.
Wewe unayekataa, unayetukana watumishi wa Mungu, hauna Yesu ndani yako.
Amina.
Wewe unayeona wanaokwenda makanisani wanapoteza muda, usipokaa ndani ya Mungu aliye hai, maana yake hauwezi kuzaa. Nakupa mfano wa tawi la mzabibu, kama litakuwa ndani ya shina, maana yake haliwezi kuzaa.
Amina. Amina. Amina.
Wewe usipokuwa na Mungu wa kweli ndani yako, hauwezi ukazaa.
Ni kweli. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana unayetenda makuu na unayetenda maajabu, Bwana usiyeshindwa na jambo lolote, Bwana Yesu, muone huyu msikilizaji anayenisikiliza wakati huu, anayesikiliza sauti hii, anayesikiliza maombi haya, Bwana ukamtendee makuu, Bwana ukamponye, Bwana ukampiganie, ukamwone Evelyn Bwana pale Ukonga kwenye biashara yako, ukaone watu wengine, Joseph kutoka Kizuri, Agnes, David pale Tabata, Bwana ukaguse mtoto wake, Bwana ukaguse maisha ya Agnes, Bwana ukaguse maisha ya Njema, Maria, Bwana Yesu, pamoja na Jonas, lakini gusa maisha ya watu wengine, Rukia na watu wengine walioamua kuleta mashtaka yao mbele yako, Bwana ukayaguse, ponya maisha yao, ponya shida zao, ponya taabu zao.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, unayetenda makuu ndani ya maisha, ndani ya jioni ya leo, siku ya leo, nyosha mkono, gusa maisha yao, watembelee. Yesu, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana. Yesu, waguse Bwana, yaguse maisha yao. Yesu, gusa maisha yao, uwaguse wanaoteseka, wanaotaabika na chapa, chapa zote ndani ya maisha yao, mihuri yote siku ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chapa zote ndani ya maisha ya watu wako, ndani ya maisha ya wanadamu, ndani ya maisha ya siku ya leo, toka sasa, hama sasa, achia maisha yao, toka sasa, Ibilisi, mihuri yako, chapa ndani ya wanadamu, chapa za mateso, chapa za laana, chapa za magonjwa, achia sasa hivi, achia mwanawe, achia huo ulimi, achia ulimi wake, huyo mtoto asiyeongea miaka 5 leo sasa hivi, achia Ibilisi maisha yake, achia, tunachoma chapa za Mungu, chapa chia sasa, toka hama ndani ya mtoto, mwachilie, mwachilie, mwachilie.
Bwana wa mabwana, ninafuta kila chapa, chapa za ibilisi, ninafuta kila chapa, chapa za wachawi, chapa za waganga, chapa za mizimu, chapa za ushirikina, nazifuta kwa jina la Yesu, kwa damu na moto, kwa damu na moto ya utasa inaondolewa, kila roho ya magonjwa naiondoa, jina la Yesu, jina la Yesu, ninafuta hizo chapa za kuzimu, ninafuta hizo chapa kwa baba huyu, ninafuta hizo chapa kwenye kinywa cha mtoto wa David, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wa Bwana, Bwana wa Bwana, gusa maisha yake, gusa ulimi wake, ninaweka kaa la moto kwenye ulimi wa mtoto huyu, ninaweka kaa la moto kwenye ulimi wa mtoto huyu. Hiyo roho iliyofunga maisha yake, hiyo roho iliyofunga maisha yake, naiamuru iachie, naiamuru iachie. Huyu dada, huyu binti anayesumbuliwa na roho ya kukabwa kwenye hawa wote waliosema nami kila Rukia, Bwana, hiyo roho naifuta ndani yake kuanzia sasa, kuanzia sasa inafutwa, kuanzia sasa inafutwa ndani yake, hiyo roho inafutwa, jina la Yesu, jina la Yesu, inatolewa, inatolewa, naangusha falme zote, naangusha kila roho, naangusha kila nguvu.
Anafunguliwa, anapona, anaachiliwa, anarejeshewa sasa hivi ndani ya mdomo, sasa hivi achia huyo Rukia, unamwachia, achia hiyo roho ya mitaala, roho ya mitaala, roho ya wizi, roho ya kutembea na mume wa mtu, leo tunaitoa ndani ya Rukia, tunaiharibu ndani ya Rukia. Toka Ibilisi, chia ndani ya Rukia, achilia sasa hivi hiyo ndoto aliyoota amekuwa mbuzi, leo unaachia chini ya uharibifu, roho za uharibifu kinatembea, roho ya nguvu, roho mpya, roho ya Roho Takatifu, ingia ndani yao, penya ndani yao, penya ndani yao, tawala ndani yao.
Bwana, napenyeza hiyo nguvu ndani yao, napenyeza ile nguvu ndani yao, nguvu za Roho Mtakatifu zipenye. Bwana, ninapofuta zile chapa za Ibilisi, napachika ile chapa za Yesu, hizo chapa za Jesus, hizo chapa za Yesu kwenye biashara naziweka ndani yao, naziweka juu yao, jina la Yesu, jina la Yesu, naweka chapa ya Yesu kwa mtoto yule, naweka chapa ya Yesu kwa Rukia, naweka chapa ya Yesu kwa Evelyn, naweka chapa ya Yesu kwenye biashara.
Yesu, achilia roho yako ndani ya watu wako, shusha nguvu yako ndani ya maisha yao. Sasa hivi tunaachilia chapa mpya, tunaachilia chapa mpya ndani ya maisha yao, ndani ya shughuli zao, ndani ya biashara, ndani ya afya zao.
Ee Bwana, ee Bwana, tenda maajabu, tenda miujiza.
Yesu, tenda maajabu. Yesu, tenda miujiza.
Nategua kila mitego ya kichawi, nategua kila mitego ya uchawi, roho za magonjwa zinaondolewa, roho za Nazitoa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Masaa na mitego ya magonjwa, mitego ya tego, ile tego ndani ya ufisadi ndani ya usiku leo. Yesu, gusa Bwana, badilisha maisha yao, badilisha mienendo yao, gusa pale kiwango, gusa kituo cha ndoto.
Ee Bwana, ninatoa, gusa hayo maisha hiyo Bwana, wape nguvu ya kufika pale Boko Magengeni.
Yesu, waguse walio kiwango pale Goba, Ajela, Yesu kule kiwango.
Bwana Yesu, tenda, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza wakati huu, neno hili pamoja na maombi haya yapate kukubariki na kufungua moja kwa moja kuanzia sasa, upate mwanzo mpya wa maisha yaliyokuwa yanakusumbua, upate mwanzo mpya wa uponyaji wako.
Yes. Ndiyo. Amina. Kwa jina la Yesu. Amina. Amina.
Na nikukumbushe tu ya kwamba tunapatikana pale Boko Magengeni kila siku ya Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 10 jioni, lakini pia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 1 hadi saa 8.
Ndiyo. Amin.
Na nikukumbushe kwamba kuonana na mtumishi ni bure kabisa.
Ndiyo.
Tuna gharama za kuonana na mtumishi. Unachotakiwa ni sadaka yako kufika katika ibada, lakini hakuna gharama za kuonana na mtumishi.
Amina.
Asante sana ndugu msikilizaji na mpendwa mtangazaji, tunakushukuru sana.
Amina, amina, asante sana. Mungu abariki, na pengine mtukumbushe mawasiliano, jinsi ya kufika na mtu anafikaje hapo pengine, na huduma zimekaje.
Amina, nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Basi namna ya kufika pale Boko Magengeni kwa wale ambao wanatokea mjini, kwa maana ya kwamba labda ni Posta, Mwenge, Tegeta na kadhalika, utapanda gari ya Boko Magengeni, na wale ambao na private car ni upande ule ule ambao unashukia, kwa maana ya kwamba nyuma ya kituo cha mafuta cha Oilcom, kwenye kituo cha daladala kinachoitwa Boko Magengeni, nyuma ya kituo ndipo tunapopatikana. Lakini pia kwa wale ambao wanatokea Bagamoyo, ukishuka pale Boko Magengeni unavuka barabara, utaona kile kituo cha Oilcom, nyuma ya kituo ndipo tunapopatikana. Namba zetu za simu ni 0715
0715 82 77 82.
82 77 82. Namba hizi ukizipiga unatupata moja kwa moja makuhani wa Kristo kwa ajili ya kukuhudumia.
Ndiyo. Amen.
Amina.
Amina, Mungu abariki sana na utakie huduma njema.
Amina.
Amina.
Baraka hizi pia ziambatane nawe mpendwa wetu mtangazaji.